Ahlani mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tunakutana katika wasaa wa kipindi cha munshid wetu kutoka katika visiwa vya Zanzibar, visiwa vya Marashi ya Karafuu, Unguja, Ungujani, na kukaribisha kwa mara nyingine tuweze kupiga stori mbili tatu zinazohusu masuala ya nashid kutoka kwa munshid wetu waliokuwepo katika visiwa vya Zanzibar. Leo tumepata fursa na bahati ya kumtembelea mmoja miongoni mwa chipkizi wa nashid hapa katika visiwa vya Zanzibar. Kwa bahati tulimtafuta muda mrefu ahudhurie katika studio zetu, lakini alikuwa na dana nyingi, kwa tukaamua kumwebukia kwake. Tumeingia kwake, maanake hapa tulipo hatupo ndani ya studio za Riyadh, tuko kwake. Huyu hapa anaitwa Ali Suleiman Musa ASMU LEPA, tupo naye hapa. Mwalimu Ali, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Habari za harakati?
Njema tu, tunashukuru Allah. Vipi na nyie ko?
Tunashukuru. Habari za kutogaragiza?
Alhamdulillah, nashukuru Allah.
Asante bwana, tumefurahi kuhudhuria hapa nyumbani kwako. Nadhani watazamaji wa Riyadh TV washaelewa tupo na nani, na japokuwa kwa baadhi ni wageni kwenye tasnia ya nashidi, tukizungumzia masala ya nashidi, lakini nataka utupe brief, utupe kifupi tu kuhusiana na masuala ya sanaa ya kwako wewe ulivyoanza mpaka hapa ulipofikia sasa hivi.
Nashukuru kwa kunipa fursa kama hii. Mimi naweza kusema tasnia ya sanaa nimeanza kiupande au nimeanza zamani sana. Na katika tasnia ya sanaa nilianza nikiwa pamoja na wenzangu Madrasatul Qadiria. Nadhani ni watu wengi sana wananifahamu kwa kitu kama hicho ambacho nilikuwa nasoma zaidi ni kasida za, naweza nikasema za minanda. Kasida ambazo sasa hivi kiupande fulani nimeamua kuachana nazo na nimeamua kuingia kwenye nashid. Kwa hiyo nilianza tasnia ya sanaa nikiwa mdogo sana sana, tokea zamani sana, kwa sababu nimekulia chuoni pale na ni mpaka sasa bado ni mwana Qadiria, isipokuwa tu nimeamua kujitenga na baadhi ya mambo. Kwa hiyo mpaka sasa naendelea kwenye tasnia ya sanaa, lakini zaidi sasa hivi nimebezi zaidi kwenye upande wa nashid.
Ali Suleiman Musa ASMU LEPA anasema hivyo kwamba bado ni mwanafunzi wa Qadiria, lakini kaasi kwenye masuala ya makaswida ama kwenye masuala ya minanda. Mimi nimpongeze sana kwa hatua hiyo aliyofika. Labda kuna mtu ambaye alikushawishi ama ulivutika naye mpaka kufikia kuamua kutoka kwenye kesi za masuala ya kaswida mpaka kuingia kwenye nashid?
Kusema kweli ile swali unalouliza ni swali ambalo kidogo lina uchochezi, lakini nitalijibu ambavyo naweza mimi. Kwamba naweza nikasema hakuna mtu ambaye kanishawishi kwenye swala hili, isipokuwa tuangalie binadamu tulivyo. Kuna uhai na umauti, lakini pia tuangalie kuna leo kuna na kesho. Tukiangalia kiupande fulani, Qur'ani naweza nikasema imekataza kuhusu mnanda au ngoma, kwamba ni sauti ya shetani na sauti ambayo Mungu anaichukia. Kwa hiyo nikakaa nikachunguza hili na nikasoma kwa watu, na pia kitu ambacho hakitaki tochi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunaambiwa ni bid'a, lakini jambo kama hili tunaweza tukasema ni haram, kwamba si bid'a. Kwa hiyo kitu ambacho ni haramu ambapo unagundua Mungu na muasi, basi ni vizuri mtu kuacha. Kwa hiyo mimi kama mimi kwanza nimeamua kuacha jambo kama lile. Kwa hiyo kwamba naangalia mbele ninapoenda kwa Mungu, je, ninaweza nikamjibu vipi? Kuna tayari nimeshakufa, lakini nakufa bado nipo katika mambo yale. Kwa hiyo je, jamii inaweza ikazungumziaje? Au mimi kule ninakoenda, je, nitakuwa niko vipi? Lakini acha kwamba tayari nimeshaimba na kwamba tayari video mpaka leo zipo, lakini Mungu mimi naamini kwamba anaangalia nia ya mja, vipi mwisho wake ulikuwaje, na kwamba husnul khatima yake alipata vipi. Kwa hiyo mimi twakuomba au la kuomba kwamba namuomba Mungu kwanza atujalie mwisho mwema kwa sote Waislamu.
Amin.
Lakini pia nimevutiwa sana na nashid, naweza nikasema kipindi kirefu sana kwa kuangalia watu tofauti na tofauti, kwa sababu nashid naweza nikasema kwa sababu ni kitu ambacho hakina ala ya music kwa aina yoyote. Kwa hiyo ni kitu ambacho waweza ukasoma sehemu yoyote, na zaidi kwamba jamii itakuelewa zaidi kuliko kwenye mziki, kwa sababu kule itabidi watu wasikilize mdundo na huku wasikilize maneno, kwa hiyo kuona hapa watu kazi. Lakini kwenye nashid naamini wanakuwa wanasikiliza zaidi kitu gani ambacho kinalenga au kitu gani ambacho kinazungumzwa.
Tukiangalia kwenye masuala ya kaswida na masuala ya nashid ni vitu vile tofauti, na inawezekana pengine bila shaka ulishajiandaa kuingia kwenye nashid. Je, mpaka sasa hivi kuna project yoyote ambayo umeandaa kwa ajili ya kufanya kitu kuhusiana na masuala ya nashid?
Kusema kweli mpaka sasa nina nia au ni tayari nimeshaanza kurekodi nashidi moja, na nashidi hii kwamba nimeomba Mungu kwa kusoma na Sudi Khafa, kutokana kwamba yeye naweza nikasema ni mtu ambaye anavutika naye kutokana na nashidi zake kwa hapa visiwani, na pia namuhisi ni bingwa kwa visiwa vyetu hivi. Kwa hiyo nimevutiwa sana na Sudi Khafa. Kwa hiyo nimesoma nashidi moja ambayo na Sudi Khafa na bado hatujaiachia kutokana na sababu moja au sababu nyingine, ila nategemea kwamba nitatoa albamu yangu mimi kama mimi binafsi insha Allah, na mimi naandaa albamu yangu, na biidhnillah naomba Waislamu wote wa bara na visiwani au Waislamu wote duniani kuipokea albamu hii insha Allah.
Kwenye masuala ya hizo nashidi ambazo kuwa tayari umeshasoma hiyo moja, ni kitu gani kilichokuvutia ukaamua kumshirikisha Sudi Khafa? Ulimshirikisha Sudi Khafa kwa misingi ipi?
Nilimshirikisha Sudi Khafa kutokana kwamba nikiangalia kwanza ni mtu ambaye ni mtu wangu kidogo wa karibu, ila pia nimevutiwa na usomaji wake wa nashidi, kwa sababu nashidi kila mtu anasoma, lakini au kila mmoja Mungu kamjalia sauti yake. Kwa hiyo naweza nikasema sauti ya Sudi Khafa mimi imenivutia sana kwa kusoma nashidi, na ndio maana nikapenda kwamba nimshirikishe yeye ili kwanza nipate kitu ambacho uzoefu, kwa sababu yeye ni mzoefu sana katika jambo hili la nashidi, kwa sababu tayari kashaanza muda mrefu sana, lakini mimi sikuwa na uzoefu wa jambo kama hilo.
Nashidi ambayo tayari umesha rekodi ambayo ipo sasa hivi japokuwa haijatoka, umezungumzia nini hasa ndani ya nashidi?
Ndani ya nashidi hiyo kwamba jina la nashidi ni Tushikamane, kwa sababu tukijiangalia sasa hivi Waislamu wengi kuna makundi tofauti na tofauti. Kwa hiyo nashidi hii zaidi nazungumzia kwamba sisi Waislamu tusijibague, tusikae tukaanza makundi tuka mara huyu huyu na huyu akatofautiana.
Labda kwa sasa hivi nani anakusimamia kazi zako? Ukitoa Sudi Khafa kwamba ndo umeimba naye au umekaa naye na kuandaa shairi na vitu vingine kama hivyo, anayekusimamia kwenye masuala ya nashidi ni nani?
Naweza nikasema kwamba ananisimamia kwa upande wa record ni Amran Record, lakini kiupande mwingine ni mimi mwenyewe tu binafsi, lakini mpaka sasa sijapata mdhamini wa aina yoyote au kwamba sina mtu ambaye maalum ambaye ananisimamia kwa swala hili.
Albamu linalohusu masuala ya nashidi la ASMU LEPA tulitegemea muda gani itakuwa tayari?
Insha Allah naweza nikasema baada ya miezi miwili biidhnillah, kutokana na kazi ambazo zipo na pia kazi ambazo zinakuwa zinahusu. Kwa hiyo ina maana unapokuwa unatunga kitu, utunge kitu ambacho kina jamii kitaelewa na sio utunge kitu kwa kurupuka tu. Kwa hiyo na mimi kwa uwezo wa Allah insha Allah biidhnillah baada ya miezi miwili itakuwa tayari insha Allah.
Miezi miwili ni mingi kwa kuitaja, lakini ikitokezea itakuwa michache sana. Munshiduni wengi wa Kizanzibari tumewahi kuwaona kwamba wanatoa nashidi nyingi zipo katika mfumo wa audio. Kuhusu ASMU LEPA, tutegemee video hiyo albamu ambayo kwa anasema ataizindua itakuwa ni video ama ni audio?
Mimi napenda kuambia kwamba tutegemeeni au wategemee video insha Allah.
ASMU LEPA, wapo wengi wanazungumza kwamba munshiduni wengi wa Kizanzibari ambao hawajatoka wanapenda kumsafiria sana Sudi Khafa ili kuwatoa. Kwa upande wako swali hili unalizungumzaje? Kwa sababu wewe ndo mwanzo unaanza na kwanza tu umeanza na mtu mkubwa ambaye anaeleweka zaidi katika visiwa vya Zanzibar na Afrika Mashariki. Hili likoje?
Kwanza nicheke au nifurahi kusema kweli, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja. Unajua binadamu kila mmoja Mungu kamjalia na udhaifu wake na kila mmoja Mungu kamjalia na uzuri wake. Kwa hiyo nikizungumzia hivi kwamba sio vibaya mimi kwamba wanaweza kuongea au jamii inaweza kuongea kwamba kama nabustiwa kwamba kumshirikisha Sudi Khafa ili na mimi nipate umaarufu, ila haipo hivyo. Uwezo ukaanza nashidi ukawa wewe ndo ambaye upo chini, lakini baadaye ukaja ukawa baadaye wewe ndo upo juu, kutokana na kwamba Inategemea Allah nyota yako kaijalia vipi au Allah kakujalia vipi, uwe vipi baadaye. Kwa hiyo jambo hili ni kadari yake Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema kwamba kushirikisha na Sudi Khafa nashidi kwamba naweza baadaye mimi nikaja nikawa maarufu kwa nashidi au nikawa hodari kwa nashidi. Kwa hiyo jamii ikaitambue kwamba sio kwamba kila mtu anayomshirikisha ambaye ni star au hodari anakuwa na lengo kama hilo. Isipokuwa nimependa tu kwa sababu yeye ni kwa naweza nikasema ni mtu ambaye ananisaidia sana kwenye hili swala, kwa sababu mimi sina uzoefu wa kutunga nashidi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakaa chini na kunipa njia tofauti na tofauti. Kwa hiyo baada ya kuona vile nikasema basi kwa moyo wangu mmoja nikamshirikisha yeye, kwa sababu tayari ni mtu ambaye nipo naye karibu. Kwa hiyo madamu yeye ndo kanifunza, basi nipo tayari kumshirikisha yeye, au naweza nikasema nipo tayari kwa wao wanaosema ambao au watasema kwamba nabustiwa, basi nipo tayari kusikia hivyo, si vibaya.
Kuna tetesi ambazo zinasikika mitaani kwamba umewahi kurekodi vitendo kwenye albamu ya Sudi Khafa ambayo kwa tunategemea kuipokea hivi karibuni. Huoni kama hapa inaweza ikakushusha hadhi wewe kurekodi vitendo wakati ni msomaji?
Hapana, kwa sababu kuact vitendo si kushusha hadhi ya mtu, au kuwa actors si kushusha hadhi ya mtu, kwa sababu huwezi jua leo na kesho, na binadamu unakuwa unatafuta. Huwezi jua, pengine naweza nikaja nikahiti baadaye kwenye vile vile vitendo ambavyo nimeact. Na fani yangu ya usomaji bado nipo nayo. Kwa hiyo nika sehemu zote mbili tayari pia naweza nikafiti.
Kwa unaweza ukarekodi vitendo lakini wakati huo ukasoma.
Ndio.
Kwenye upande wa gharama ambazo kuwa unategemea hivi karibuni kama ulivyotuambia kufanya album, umejiandaaje na gharama? Utasimamia mwenyewe au kuna mtu ambaye kuwa umeshampenti atakusimamia?
Gharama kusema kweli, gharama kubwa naweza nikasema itakuja ni cost baadhi ya sehemu, kwamba kiupande wa usafiri, lakini kiupande wa production ya video basi naweza nikasema tayari kwamba kuna watu tayari tushapanga nao au nisha connect nao, ni Jufe Film Production wale ambao wapo Pemba, kwa sababu ni ambao nimeweka kwenye dhati ya moyo wangu, ni watu ambao nawakubali sana. Kwa hiyo kiupande wa video tayari nisha connect nao, na kiupande wa audio tayari tushaongea na Amra Record kwamba baadaye tukishazindua album, kwa hiyo tunaweza katika mapato, kukusanya mapato, basi kwenye kugawa tayari ndo tukalipana mimi naye kwenye sekta kama hiyo.
Kwenye albamu ambayo unategemea kulizindua ama ndo upo katika process ya kuandaa album, tuwategemee wakina nani watashirikishwa katika albamu hiyo ukitoa kina Sudi Khafa?
Kusema kweli raha ya album kama album kusoma, basi huo unasoma peke yako mtu, au kama mnakuwa mpo na sehemu mfano madrasa, basi ndo mnakuwa. Lakini mimi kama mimi sasa hivi najitegemea mimi peke yangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo albamu itakuwa na wewe mwenyewe.
album itakuwa ni ya kwangu peke yangu.
Upande wa kutia sauti, kitu gani ambacho kinakuwa kinakukwaza wakati wa kutia sauti? Kwa sababu umetoka katika hali moja kuja kwenye hali nyingine unapokuwa unarekodi, kwa sababu kuna key tofauti za kurekodi. Kitu gani ambacho kinakuwa kinakukwaza kwenye kurekodi nashidi?
Naweza nikasema kwenye nashidi kitu kidogo sana ambacho kinanikwaza, kwa sababu kwenye kasida unapokuwa unasoma kasida zile kule unakuwa sauti zaidi unaiachia sana, lakini kwenye nashidi lazima sauti uibane, utumie kihisia zaidi sauti. Huwezi kutoa sauti ambayo ipo wazi sana, lazima sauti uwe unabana, ili kwa sababu nashidi ndo kitu ambacho hakifichwi au hufichwi kama na mfano mananda vile kasikilikana, na maana sauti ikapata kupungua, lakini huku inakuwa sauti kama sauti. Kwa hiyo lazima sauti uwe unabana ili kuficha baadhi ya vitu. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kinanikwaza mimi
Kwenye albamu ambalo unategemea kuja kulizindua baada ya miezi miwili, hilo album litabeba nashidi zenye maudhui gani hasa?
zaidi, kuelimisha jamii kiupande tofauti. Lakini zaidi mimi naweza nikasema naandaa album mbili kwenye nashidi. Album moja sijaandaa bado, lakini baadaye nitakuja kuandaa albamu ya harusi kwenye nashidi, kwa sababu kuna watu ambao tayari nao akili zao zishafunguka, kwa hiyo hawataki tena masuala ya minanda. Kwa hiyo harusi kama harusi kusherehekea sio vibaya. Kwa hiyo kuna watu wanayetamani kwamba watoke msomaji nashidi ambaye anatoa nashidi za harusi ili kwamba wamkodi na elimishe kwenye harusi. Kwa hiyo naweza nikasema albamu ya mwanzo naiandaa kwa upande wa jamii. Kwa sisi jamii, je, inatuzunguka vipi? Au mpaka sasa jamii inaelewa vipi na tunaenda wapi? Kwa sababu jamii tukiangalia sasa hivi kuna mambo mengi sana ambayo jamii inaingia hatiani. Kuna mambo ubakaji, naweza nikasema jamii, yani tumekuwa jambo hili tuna sana sana lipo hili jambo la ubakaji wa utoto, unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo mambo tofauti na tofauti, Qur'ani inakashifiwa mambo tofauti, tunaona picha kila siku kwenye mambo ya mitandao kwamba Qur'ani inakashifiwa, watu wanatia katika sehemu ambazo ni za siri ambazo haistahili Qur'ani kufanya kama. Kwa hiyo mimi naweza albamu yangu ya mwanzo nikazungumzia jambo kama hilo, jamii tuache mambo ambayo hayafai, tuangalie wapi tunaenda. Hilo ndio kikubwa yani.
Kwenye masala ya mapokezi tumeona umetoka sehemu moja umekuja sehemu nyingine. Kule ulikuwa na mashabiki wako, ulikuwa na wapenzi wako ambao walikuwa wanakufuatilia zaidi. Sasa hivi umekuja huku, unahisi utafanya kitu gani kipya ambacho kitawavutia watu wakufuate huku uliko?
Naweza nikasema kwa sababu unapokuwa unapendwa na jamii unakuwa ni kitu kimoja ambacho ni cha tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema jamii kama jamii walivyokuwa wananichukulia zamani kama naimba kasida na wakanisapoti na wakanipenda, basi pia niwaambie jamii hiyo hiyo ambaye ananikubali mimi na ananisapoti mimi, basi mimi bado nipo pamoja naye kwa hapa na pengine popote insha Allah. Lakini pia niwaelimishe hao hiyo hiyo jamii kwamba wasione kutoka kwangu mimi kule kwamba nimefanya upuuzi, isipokuwa tayari nishaangalia mbali. Kwa hiyo na wao pia wafikirie hili swala. Kwa hiyo mimi nawakaribisha, ambaye yupo pamoja na mimi aje, lakini ambaye hayupo pamoja na mimi basi sijamchukia. Kwa hiyo naweza nikasema atanichukulia vyovyote, basi inshallah Allah ndo anojua.
Wapo wanaosema kwamba ASMU LEPA katoka AQAZ, kuna sababu nyuma ya pazia. Sababu kubwa ni sababu gani kwamba hujahama AQAZ lakini umeacha kuimba kaswida? Kwamba umesema sababu kubwa uliozungumza wewe kuhusiana na masala kwamba si jambo zuri na nini, lakini kuna watu wanasema kuna sababu nyuma ya pazia. Hivi unaweza kutuambia kwamba kuna sababu nyingine kweli nyuma ya pazia?
Sioni kwamba kuna sababu nyingine, kwa sababu mimi nipo nao Qadiria kama kawaida. Yani mimi ni mwana Qadiria kama kawaida, isipokuwa nimeacha tu kuimba kasida.
Utawashawishi vipi wanakadiria siku moja kuungana na wewe akaingia kwenye masala ya nashidi?
Hiyo ni siri yake mwenyewe mtu, lakini naamini ipo siku watatoka kule kule baadhi na wao pia watakuja kwenye nashidi
Inshallah Mungu ajalie hivyo, na mimi nitafurahi sana zaidi na zaidi. Mtazamaji wa Riyadh TV, bado tunaendelea hapa kwa kina ASMU LEPA kwake hapa. Tumemtilia maguu hapa. Asmu, tunataka kidogo utupe ladha, kwa sababu tunajua kwamba sasa hivi hujawa na nashidi ya kwako mwenyewe ambako tayari umeshaachia, japo kwa pengine viko vitu vinapikwa vipo jikoni. Sasa tunataka utupe ladha ya nashidi yoyote ambako unaikubali katika nafsi yako, angalau mtazamaji wa Riyadh TV afarijike na ile ladha yako ya nashidi.
inshallah. Muhammad, Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho rehema amani zimfikie amini, na ali zake nyumbani na sahaba ikhwani. Nyote ni msalieni mtume wetu nabia Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naweza nikasema hii nashidi naikubali sana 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 sana.
Nami nakukubali sana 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 ASMU LEPA.
Shukran sana.
ASMU LEPA, kuna taasisi ya Jumza ambayo inasimamia kazi za mushdini hapa visiwani Zanzibar. Upande wako vipi, ulishawahi kwenda pale kufuata taratibu na kuwa mwanachama wa Jumza?
Kusema kweli mpaka sasa bado sijaenda Jumza, lakini nipo katika process za kwenda Jumza, kwa sababu naweza nikasema na kama mwezi wa 3 tu kuanza hizi kesi za nashidi. Kwa hiyo bado sijapata kwenda kule nikaanza zile process za kujiunga na Jumza.
ASMU Lepa, swali jingine, na tunzo moja mkononi. Ukitoa Sudi Khafa ambaye amesimama kama mwalimu wako kwa sasa hivi kwenye kesi ya nashid, utampa mshidi gani katika visiwa vya Zanzibar? Ukiacha Sudi Khafa, tunzo moja tu nakupa, umpe yoyote ndani ya visiwa vya Zanzibar, utampa nani?
Katika tunzo anakuwa anayebahatika ndo anapata tunzo hii. Basi mimi kama mimi tunzo yangu napeleka zaidi kwa Raudha Kid, watoto ambao wanatoa nashidi na Raudha wale, na watoto ambao nawakubali sana nashidi zao zinafikisha ujumbe kwa namna moja ama nyingine.
Neno la mwisho ambalo nataka kuwapa watazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, lakini pia Waislamu na Wazanzibari kwa ujumla, unawaambia nini kuhusiana na ujio wako kwenye tasnia hii ya nashid?
Mimi kubwa napenda kuwaomba Waislamu wote au wapenzi wote wa nashid kwa mikono yao miwili na moyo wao mkunjufu, basi wanipokee Muislamu mwenzao au ndugu yao, kwa sababu nimeacha kule, basi nisije nikajiona ambaye ni mpweke zaidi nitapofika huko kwenye nashid sijapata support ya mtu yoyote ile. Kwa hiyo mimi napenda kuambia Waislamu wote kubwa wanipokee. Nilikuwa nipo kwenye kasaida, lakini sasa hivi kwa moyo mmoja basi nipo katika nashidi. Kwa hiyo naomba Waislamu wote biidhnillah wanipokee kwa mikono yao miwili insha Allah.
Watazamaji lakini na wapenzi wako ambao kwa sasa hivi utawateka kupitia masala ya nashidi, wanahitaji kujua wakitaka kuwasiliana na Ali Suleiman Musa ASMU Lepa, watawasiliana naye vipi kupitia namba zako za simu, masuala ya Facebook, kiujumla social media ambazo unatumia. Wanataka kujua, hebu watajie ili waweze kuwasiliana na wewe. Inawezekana pia ikatokezea fursa, akatokea mtu akataka kudhamini kazi zako na vitu vingine kama hivyo.
Okay, naweza nikasema kwa upande wa mambo ya website natumia Instagram, natumia zaidi na WhatsApp, ila Facebook kwa sasa situmii.
Kwani hutumii Facebook?
Ni kitu ambacho nimependa tu kwamba situmii tena sasa hivi Facebook.
Umekatazwa sasa hivi usitumie tena Facebook.
Hapana, sijakatazwa kutumia Facebook, ila ni mimi mwenyewe tu nimeamua hivyo.
Watajie basi hizo yeye mengine ambayo unatumia.
Kwa upande wa namba ya simu natumia sana namba yangu ya Zantel. Namba ya Zantel natumia 0778 49 78 42. Narejea tena ni 0778 49 78 42. Ila kwa Instagram pia natumia zaidi jina ambalo ni ASMU Lepa. Ndio jina ambalo natumia Instagram. Kwa mpaka sasa natumia mitandao hiyo. Na WhatsApp namba yangu ya Zantel ambayo nimeitoa, basi ndio namba hiyo ambayo natumia WhatsApp.
Asante sana ASMU Lepa, nikushukuru.
Pia nawe asante sana, pia nakushukuru ndugu mtangazaji.
Mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, tulikuwa naye ASMU Lepa hapa kutoka kwao, tulimfuata kwao, lakini namba ambazo kwa zimetajwa ni kwa ajili ya kazi maalum, kuwasiliana naye kuhusiana na swala zima la nashidi. Ishu nyingine za private haziruhusiwi, hususan ishu ambazo kuwa sizo. Zaidi napenda umpigie simu ama umfollow katika mitandao ambayo akataja kuhusiana na masuala mazima ya nashidi, kusukuma gurudumu mbele. Mimi sina la ziada, ulikuwa nami naitwa Hamad Bakar. Ukiniita HB umetamka vilivyo na umepata credit nzuri kutoka kwangu, lakini nyuma ya kamera yupo Abdurahmani Sale Kibuda, anasababisha kukuletea vipindi maridadi kama hivi. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa, insha Allah. Kwa heri ya kuonana.